Kwa jina naitwa Murtala Sadiki Mbilu, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Sisi kama halmashauri ya wilaya Ngorongoro tuna asasi za kiraia jumla ya asasi 13 na zote tunashirikiana nazo kwenye upande wa elimu, afya na maendeleo kwa ujumla. Tunashirikiana nao kwa upana. Kama asasi ya PWC wametuchimbia visima, wametujengea zahanati, lakini pia kuna nyingine zinahusika na kupambana na ukatili wa kijinsia pamoja na kufuatilia maendeleo ya wanafunzi mashuleni. Zote tunashirikiana nazo vizuri na shughuli zao nyingi wanazifanyia katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro bure, na wenyewe pia wanatushirikisha pale wanapokuwa na swala lolote ambalo wanahitaji msaada. Kwa upande wa PWC wametujengea zahanati katika kijiji cha Rumania, kata ya Arash. Tulikuwa tuna changamoto ya watumishi, lakini nilipeleka daktari pamoja na muuguzi. Tulikuwa hatuna nyumba, tukabidi tumtafutie daktari, tumtafutie pikipiki aweze kukaa katika kijiji cha Arash iwe rahisi kwenda katika kituo chake cha kazi. Lakini hata hivyo huyu muuguzi tumemtafutia chumba katika ile dispensary ili iwe rahisi kutatua changamoto zinapotokea wakati wa usiku. Lakini pia kutatua changamoto ya umeme tumepeleka generator, na mimi kama mkurugenzi nilitoa vifaa kutoka ofisini kwangu kama meza na viti ili ianze kazi. Hata hivyo kuhusu nyumba, tayari nyumba imeshaanza kujengwa kwa nguvu za wananchi, lakini by mwezi wa 8 mwishoni tutakuwa tumeshamaliza kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ili nyumba hiyo iweze kukamilika na kuongeza watumishi katika eneo hilo, kwa sababu eneo lile lilikuwa na changamoto na linaongoza kwa wakina mama kufariki kwa wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini kwa upande wa umeme tayari umeme umeshafika, wanatandaza nguzo pamoja na nyaya, sio muda mrefu tayari umeme utawaka. Lakini pia kwa upande wa mawasiliano tayari kile kijiji hakina mawasiliano, lakini tuna minara 20 kutoka shirika la UCSAF. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Rais kwa jinsi wanavyosupport wilaya ya Ngorongoro. Muda sio mrefu kijiji kile kitakuwa kina mawasiliano ya uhakika muda wote.